Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Kama unaandika, andika habari za Roho Mtakatifu na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hebu rudia nyuma yangu, sema wakajibu, la, hata kusikia kwamba
Hata kusikia kwamba
kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
na Roho Mtakatifu.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Mistari hii tuliyoisoma
The lines that you have read,
inatuonyesha vitu vya muhimu vifuatavyo.
they show us the following important things.
Roho Mtakatifu na uvuvio
Holy Spirit and inspiration
wa nguvu za Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu kwa kila mwamini baada tu ya kuokoka.
of the power of Holy Spirit is very important for any believer after being saved.
Paulo anawauliza, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Apostle Paul is asking them, did you receive Holy Spirit when you believed?
Najua, naomba ujue namna ya kutofautisha kati ya kumpokea Roho Mtakatifu na kupokea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kitendo cha kumpokea Roho Mtakatifu ni kitendo cha siku moja,
The act of receiving Holy Spirit is one day kind of act.
lakini kitendo cha uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu ni kitendo endelevu.
But the action of being inspired by Holy Spirit, that is continuous.
Ndio unamsikia Paulo anasema wazi ya kwamba msilewe kwa mvinyo,
And Apostle Paul says, don't get drunk with wine,
bali mlewe kwa Roho.
but be drunk with the Spirit.
So kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kuna kuvuviwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
So there is receiving Holy Spirit, and there is being inspired by the power of Holy Spirit.
Siku ya leo kuna watu ambao watampokea Roho Mtakatifu,
Today, some people receive Holy Spirit.
lakini kuna watu ambao watavuviwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Others, the power of Holy Spirit be inspired into them.
kwa tafsiri ya kwamba wataongezewa viwango, wataongezewa neema, wataongezewa mafuta, wataongezewa hatua zao binafsi na Roho Mtakatifu.
Meaning that their dimensions will be multiplied, their steps will be increased, their faith will be increased by Holy Spirit inspiration.
Paulo akawauliza, mlipoamini.
Apostle Paul asked them, when you believe,
Msisitizo wa kwanza baada ya kuamini, lazima utake.
the emphasis after you believe, you must
Lazima utake Roho Mtakatifu,
desire Holy Spirit.
na usiishie tu kumtaka Roho Mtakatifu.
Don't end to desire Holy Spirit.
Lazima utembee katika uvuvio wa Roho Mtakatifu.
You must walk in the inspiration of Holy Spirit of God.
Anasema nayaweza mambo yote
It says, I can do everything in Him who gives me strength.
katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kila siku anatambua umuhimu wa uvuvio.
Every day he recognized the importance of inspiration.
wa Roho Mtakatifu katika maisha yake kama muamini.
The inspiration of Holy Spirit in his life as a believer.
Muamini ambaye hajampokea Roho Mtakatifu
A believer that has not received the Holy Spirit.
na muamini ambaye hajavuviwa kila wakati Roho Mtakatifu
A believer that is not inspired all the time with the Holy Spirit is very weak in the spiritual realm.
ni dhaifu sana kwenye ulimwengu wa roho. Hawezi kushinda.
He cannot proceed.
Hili ni jambo la kwanza.
This is the first thing I want to know.
Mlimpokea mlipoamini?
Did you receive when you believed?
Ulipoamini, cha kwanza unachotakiwa kukipata ni kuhakikisha ya kwamba umemkamata Roho Mtakatifu.
When you believed, the first thing you were supposed to make sure was to accept, to receive Holy Spirit.
Huyu ndiye atakusaidia katika mikiki mikiki yote ya kiroho.
This one will help you in all spiritual storms.
Hata watu wakiacha njia, wewe hutakosea njia kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe.
Even when people live faith, you won't do that of Holy Spirit.
Jambo la pili, watu hawawezi kupokea kitu
The second, people cannot receive something
ambacho hata habari zake hawakuzisikia.
that of which news they never heard.
Hawa majamaa wanaulizwa, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
These people asked, did you receive Holy Spirit when you believed?
Wanasemaje? Hata habari zake, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu
They said, we never even heard there is Holy Spirit.
hatukusikia.
We never heard about that.
Yaani kwa tafsiri nyingine, kilichowazuia kumpokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu hawakuzisikia habari za Roho Mtakatifu.
In other words, what stopped them from receiving Holy Spirit, they never had reports about Holy Spirit.
Sasa kama ukiwa ni mtafiti mzuri wa maandiko,
So if you are a good investigator of the scripture,
utagundua hawa walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yohana,
you'll come to know these are among the students of John, because
kwa sababu waliamini juu ya ubatizo wa Yohana.
they believed only on the baptism of John.
Na kama ni mtafiti mzuri wa Biblia, utagundua ilikuwa ni miaka 26
And if you are a good reader of the Bible, you'll come to know it was about 26 years
wakati wanaulizwa swali hili.
when they were asked this question.
Ni miaka 26 baada ya huduma ya Yohana.
It's about 26 years after the ministry of John.
Kwa tafsiri nyingine, hao watu walikuwa wamechukua huduma ya Yohana kama mapokeo. Kwa sababu ukisema hatujawahi kusikia kuhusu Roho Mtakatifu, unamdanganya, unaongea uongo kuhusu Yohana. Kwa sababu Yohana alitabiri akasema, huyo atakayekuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
If you say you have no reports about the Holy Spirit, you are lying, because John said he will come to baptize you with water and fire.
Sasa hao wanaposema ya kwamba wala hatukuwahi kusikia, maanake walikuwa kwenye mapokeo fulani ambayo hayo mapokeo yalikuwa yanawachorea mlango, mstari wa kutaka kujua zaidi.
When they said they not hear about Holy Spirit, that means they are operating in a certain kind of limitation.
Wangapi wananielewa kitu tunasema? Hichi kitu cha Roho Mtakatifu kimekuwa kigumu kwenye makanisa mbalimbali kwa sababu za kimapokeo,
The issue of Holy Spirit is hard because the issue of traditions.
kwenye dini tofauti tofauti, kwa sababu ni kitu cha kimapokeo.
In different religions, the issue of Holy Spirit is tradition.
Hawa ni wanafunzi waaminifu wa Yohana
These faithful disciples of John
kwa miaka 26, lakini wanasema hatujawahi hata kusikia.
for 26 good years, but they said, we have not even heard.
Na si tu kwamba ni wanafunzi, ni wanafunzi waaminifu.
Not only disciples, but faithful followers.
Kilichozuia habari za Roho Mtakatifu kusikika ni nini? Mapokeo.
What is stopped from the report of Holy Spirit to be heard is only the traditions.
Maandiko yanasema wala hata habari zake
The Bible says, never even heard about the Holy Spirit.
hatukuzisikia. Kwa sababu hatukuzisikia haimaanishi zilikuwa hazisemwi.
Because you never heard does not mean they were not reported.
Kwa sababu mitume walikuwa wameshaanza habari ya kuhubiria Injili na kuwajaza Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wamejifunga kwenye kifungo cha kimapokeo.
Because apostles were preaching, but they were locked in the lock of traditions.
Nisikilize. Kuna watu wengi ambao hawavuki viwango vyao vya kiroho,
Many people don't increase their spiritual levels.
na wengi wao hawajampokea Roho Mtakatifu
And some will not receive the Holy Spirit
kwa sababu wako kwenye kifungo sawasawa na hichi cha wanafunzi wa Yohana.
because they are in the cage.
Hao majamaa wanasema wala habari zake hatujawahi kuzisikia. Lakini Yohana kila wakati anasema mimi si Masia, yuko ajaye atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
These people say,
Wakaishia hapo.
but John said, I'm not the one.
Wanasema alikuwa anasema tu kwa habari ya Roho Mtakatifu na kwa moto, yupi? Sisi hatujui wala haituhusu. Watakaotakiwa kubatizwa ni wale, lakini sio sisi. Wakakaa miaka 26.
So they were in the ministry for 26 years.
Habari zipo lakini hawataki kuzisikia.
There are reports, but they deny.
Ni sawa na watu wengine wako kwenye dini zao.
Like people in the religion, they hear
Habari hizi wanazisikia lakini hawataki kuzisikia, maana mapokeo yao yamewafungia hapo.
the reports, but they don't like to hear because their traditions are 26 years.
Ndio maana leo nimekuletea kichwa cha somo kinachosema habari za Roho Mtakatifu na uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu.
That's why the title says, Reports of Holy Spirit and Inspiration of Holy Spirit.
Lazima habari zake zisemwe.
Is the reports must be said in the church,
Zisemwe ndani ya kanisa, zisemwe na walio hai, Zikisemwa hata wale ambao wako gizani wafunguke, wajue ya kwamba namhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Ikiwa ni mwamini, nimempokea Yesu Kristo, nasema mimi ni wa Kristo, lazima niwe na Roho Mtakatifu.
If I am a believer, I say I've received Jesus Christ, I must have Holy Spirit.
Mlimpokea mlipoamini?
When you believed, did you receive him?
Hapana, wala hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
No, thank you. Not even heard that there is Holy Spirit. We never heard.
Ninachojaribu kusema hapa ni nini?
What I want to say here is,
Haiwezekani kupokea ambacho hujakisikia.
it's impossible to receive what you never heard.
So kinachoanza ni kusikia.
So what begins is hearing.
Kila unapopewa nafasi ya kusikia kwa habari ya Roho Mtakatifu, maana yake anataka ajifunue kwako kwa upya.
Every time we have chance to hear about Holy Spirit, it means he wants to reveal himself to you anew.
Kila unapopata nafasi ya kusikia kwa habari ya ujazo ama uvuvio ama kumpokea Roho Mtakatifu, maana yake umepewa neema ya kusikia ili akuje kwa namna nyingine.
Every time you got a room to hear about him, that is a grace to hear. You want to come in a new fashion.
Mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Did you receive Holy Spirit when you believed?
La, hata kusikia habari zake hatukusikia.
Ah, no. Not even heard about him. Not even heard his reports. We never heard.
Kaka, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini?
Brother, did you receive him? Holy Spirit, when you believed?
La, hata kusikia habari zake.
No. Not even heard his report.
Kwa neema ya Mungu leo umepewa kusikia.
By the grace of God, today shall be given to hear the report.
Nasema leo umepewa kusikia.
You are given to hear.
Na kama umepewa neema ya kusikia, maana yake yuko tayari kuja juu yako, yuko tayari kujidhihirisha juu yako.
If you are given the grace to hear, that means he ready to come to you, to manifest upon you.
Wewe ambaye hauna, yuko tayari aingie ndani yako. Wewe ambaye yupo ndani yako, yuko tayari akuvuvie.
Amen.
Kila unapopata neema
Every time you have the grace
ya kusikia kuhusu Roho Mtakatifu,
to hear about Holy Spirit, that means he wants to reveal himself upon you.
maana yake anataka ajifunue kwako. Jambo la tatu, kila Roho Mtakatifu anapoachiliwa
The third point, every time Holy Spirit is released upon you,
juu yako ama uvuvio wake, basi unahama viwango.
or his inspiration, you shift dimensions.
Sikiliza, hao majamaa walikuwa wanafunzi kwa miaka zaidi ya 26,
Listen, these people were disciples for more than 26 years, but
lakini kuna mahali walikuwa wamekwama
they were stuck somewhere because they had no Holy Spirit.
kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu. Paulo anakuja katikati yao.
He's asking them, when you believe, did you receive the Holy Spirit?
Mlipoamini mlipokea Roho? Unasema hata kusikia habari zake.
They say, we even never heard about him.
Paulo anasema isiwe shida.
Apostle Paul said, no problem.
Sasa mmesikia habari zake, ngoja niwaambie, huwa anakuja.
Now you have heard his reports. Let me show you. He always comes.
Tukiwaekea mikono anashuka.
Only lay hand upon you, he comes down.
Wanasema mko tayari? Tuko tayari.
Are you ready? Yes.
Maandiko yanasema akawawekea mikono, ghafla wakajazwa na Roho Mtakatifu.
The Bible said, he laid hands upon them. Suddenly, they were filled with the Holy Spirit.
Alama ya kwanza, wakaanza kunena kwa lugha.
The first mark, they speak in tongues.
Wakati inachanganyia, maandiko yanasema karama ya unabii ikawamka ndani yao, wakaanza kutabiri.
As it moves on, the Bible says, the prophecy started to prophesy.
They were stagnant for 26 years.
Walikuwa wamekwama kwa miaka 16.
No Holy Spirit, no prophetic.
Hakuna Roho Mtakatifu. Hakuna unabii.
Ukiona watu wanakataa unabii, ni tafsiri ya kwanza, hawana Roho Mtakatifu.
When you see people deny you prophecy, it means
Because one among of the sign we see here, when they receive that Holy Ghost, immediately they speak in tongues, immediately they start to prophesy.
moja ya alama tunazoona hapa, walipompokea tu wakaanza kunena kwa lugha.
Parako sikamanta. Kuna watu mtapokea Roho Mtakatifu, mtaanza kutabiri juu ya miaka 20 ijayo, miaka 40 ijayo.
Amen. Amen. Amen.
Mando robo sika yanta malaya.
Jesus.
Umekaa kama mtu aliyekata tamaa kwa sababu huna Roho ya Mtakatifu anaweza kukuonyesha kesho yako inaenda namna gani.
You are sitting like you're giving up. You have no Holy Spirit to show you where to go.
Do you have a prophetic word?
Je, una maneno ya unabii?
Maandiko yanasema wa majamaa miaka 26
The Bible says these people for 26 years, they were there, they never heard the reports of Holy Spirit.
wamekaa namna hii, hata habari za Roho Mtakatifu hawana. Siku alipojazwa akaingia ndani yao, wakaanza kunena kwa lugha.
The day they were filled, it got inside them. They speak in tongues.
Watu wakawa wanashangaa.
People were surprised.
Wakati wanaendelea kunena na lugha, wakashangaa, wanaanza kutabiri.
And they speak in tongues, started to prophesy.
Na jumla yake maandiko yanasema walikuwa wanaume 12 sawa na idadi ya wanafunzi 12 wa Yesu Kristo.
Say there were 12 disciples, The same number of 12 apostles of Jesus.
So if you don't have Holy Spirit, you delay yourself and sometimes you delay God.
Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu unajichelewesha, na wakati mwingine unamchelewesha Mungu pia.
Kila Roho Mtakatifu anapoachiliwa juu yako
Every time Holy Spirit is released upon you, or when the Holy Spirit is inspired inside of you,
ama anapovuviwa juu yako, kama ulikuwa unanena kwa lugha kawaida kwa mazoea, nataka nikwambie leo Roho atajeuza na ndimi zako, atajeuza namna ya kusema.
Holy Spirit will change your tongues today.
Lakini kuna wengine ambao watashushiwa uvuvio wa Roho Mtakatifu,
To some, they will receive the inspiration of Holy Spirit.
wataanza kutabiri juu ya watoto wao, juu ya vizazi vyao, juu ya kesho yao.
They begin to prophesy about their children, prophesy about their generation, prophesy about their tomorrow.
Na ndio maana hakuna mwenye Roho Mtakatifu ambaye ana uoga, ana hofu ya maisha.
And that's why no one's Holy Spirit with the fear of life.
Kitendo cha hofu ni tafsiri ya kwamba hayupo.
Fear. It means there is no Holy Spirit.
Na nitapokuwa naendelea namna hii, kwa kadri umefungua moyo wako ndio utaanza kusikia kitu kinafanyika.
And when you proceed, you open your heart, things will be happening.
Usingoje kuambiwa nyoosha mkono. Kanisa lilipofika hapa sasa hivi sio habari ya kunyoosha mkono, ni habari ya aliye tayari.
The dimension now is not raising your hand. It's about who is willing. Holy Spirit can come upon you.
Watu wengi wanafikiri wanajuaga njia za kujazwa Roho Mtakatifu ni kuwekewa mikono tu. Si kweli.
Many people think the only way to be received Holy Spirit is to be laid hands.
Petro alipoingia kwa Kornelio, maandiko yanasema wala hakuanza kumwombea.
It's not true. When Peter got into Cornelius, the Bible says he never prayed for him.
Alipokuwa akisema maneno hayo, ghafla Roho Mtakatifu akaja.
As he was speaking those words, suddenly Holy Spirit came down.
Hey, sijui unamgoja kwa namna gani.
Hey, I don't know how you are waiting for.
Saa zingine anaweza tunaposema namna hii akaja juu yako, akalifungua anga lako.
Speak like this. It can come upon you. It can open your heaven.
Maandiko yanasema naye Petro alipokuwa akinena,
The Bible says as Peter was speaking,
Petro alipokuwa akisema maneno yale, Roho Mtakatifu akashuka kwenye nyumba ya Kornelio.
they were speaking those words. Holy Spirit came down in the house of Cornelius.
Wote wakaanza kujazwa kwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha.
They were filled with the Holy Spirit. They spoke in tongues.
Petro akashangaa, akasema sasa nimejua Mungu hana upendeleo katika kila taifa mtu amchaye yeye.
Peter was surprised. Now I have known God as God no favoritism. In every nation, a person fears him.
Njia nyingine ya kumpokea Roho Mtakatifu, unaweza kumpokea Roho Mtakatifu wakati unasikia habari zake.
Another way to receive Holy Spirit. You can receive Holy Spirit as you are hearing his reports.
While you are hearing. Wakristo wengi wako jinsi walivyo, they are stagnant because they are not serious with the Holy Spirit.
Many Christians are the way they are stagnant kwa sababu hawako makini na Roho Mtakatifu.
Jambo la nne, Roho Mtakatifu anapoachiliwa kwako
Holy Spirit, when he's released upon you,
hujifunua katika maeneo haya makuu manne ama matatu.
he reveals himself in the following 3 or 4 areas.
Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anajifunua juu yako
The first, Holy Spirit reveals himself upon you
kwa tafsiri ya kiutendaji.
in the definition of operations.
Ndio unamsikia Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me
maana amenitia mafuta kwa hubiri wanyenyekevu habari njema.
to preach the poor good news.
Roho Mtakatifu, leo nitakwambia kitu utashangaa mno ambacho unajua hujui, na ukishakijua utakuwa umevuka kitu kikubwa sana kwenye maisha yako.
Today I'll tell you something will shock you that I know you don't know. And after you know, you will have crossed something very great.
Anakuja, anakuwa juu ya mtu.
Holy Spirit comes and rests upon some.
Akija juu ya mwimbaji, huduma yake ya uimbaji haiwi kama jana na juzi.
When it comes upon a singer, his ministry becomes not like yesterday.
Now that's how a person become a transformative figure.
Ndivyo hivyo mtu anakuwa mtu wa mabadiliko.
Akija juu ya naposema anakuja juu yako, usiangalie tu madhabahuni, anaweza kuja juu yako kisiasa,
When I say upon you, when it comes, not only the altar, it can come upon you politically.
anaweza kuja juu yako kiuchumi,
It can come upon you economically.
anakuja juu yako ili ukatekeleze kile kitu ambacho Mungu anakutuma na anataka ukafanye.
It will come upon you. Holy Spirit comes upon you for you to accomplish what God wants you to do.
Namba mbili, Roho Mtakatifu anaweza kuja ndani yako.
Second, Holy Spirit can come.
Haya ni maeneo matatu balanced,
These are three areas inside of you.
Ndani yako anajifunua juu yako kiutendaji.
Can reveal himself upon you.
Ndani yako anakuletea kitu kinachoitwa utauwa,
It can come within you to bring what you call godliness.
godliness. Paulo anatumia kitabu cha Timotheo, anasema utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Godliness with a satisfaction is a great profit.
Hujawahi kujiuliza kwa nini Yesu anasema nawaachia Roho Mtakatifu?
Then you ask yourself why he said, I will lift you on spirit?
Siku moja anamaanisha nini? Anasema nimemaanisha ninarudisha uungu wa Mungu ndani yenu,
What does he mean? What? He said, I restore the godliness of God inside of you.
narudisha utauwa ndani yenu, narudisha utauwa.
I restore godliness inside of you. I return the godliness.
Sasa Paulo anasema walakini utauwa
Apostle Paul is saying, peradventure godliness
pamoja na kuridhika
with satisfaction, with contentment is great gain.
ni faida kuu. Usiku jana Bwana akaniambia mtu aliye na utauwa na akawa na kuridhika.
Yesterday night, God told you, a person with godliness and is contented.
Kuridhika maanake ni shukrani kwa Mungu kwa kiwango alichokufikisha, ukitegemea kiwango kingine.
Contentment
Kuridhika sio kukaa kawaida, kumwambia Mungu hata hapa ni Ebeneza,
means thanking God. To tell God, here, even the way I am, Ebenezer.
hata hivi nilivyo ni Ebeneza. Tofauti ni kwamba unafikiri kuridhika ni kukaa na kuacha kila kitu. No, no, no.
The difference, you think that contentment is to be just leave everything.
Paulo anasema utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
It says godliness and contentment is a great gain, meaning that the godliness of God inside of somebody and that the fullness inside of somebody
Akimaanisha nini? Uungu wa Mungu ulio ndani ya mtu na utoshelevu wa kimungu ulio ndani ya mtu ni zaidi ya mabilioni anaweza kuwa nayo kwenye ofisi, kwenye uungu wa Mungu ndani yako na ule na ile hali ya kushukuru kwa uwezesho
is more than billions in the office. Man, the godliness of God inside of you and that contentment about empowerment that God did in your life
ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako ni kitu cha muhimu kuliko fedha.
is something very important, more than money.
Kuna saa kwenye haya maisha kuna kitu unaweza kuwa unakitafuta hujui nini unataka.
Sometimes in this life we're looking for something you don't know.
Pesa zipo, mume yupo, watoto wapo, chakula kipo, kila kitu kipo, lakini roho yako ni kama haijatulia.
You have a husband, you have children, you have food, everything is around you. But your heart is not settled.
Roho yako ni kama kuna kitu inataka.
Your heart is missing something.
Maana yake ni nini?
What it means?
Unataka utauwa ndani.
You need godliness.
Kuna kelele ya utauwa ndani.
There is an alarm of godliness.
Kuna namna Mungu anasema tafuta utauwa.
There's a way God says, seek godliness.
Anasema utauwa pamoja na kuridhika ni faida, ni faida, ni faida.
Godliness with contentment is again. Is again.
Kuna watu wana kila kitu,
Some people have everything, but because they don't have godliness
lakini kwa sababu hawana utauwa na hawana kuridhika kwa neema ya Mungu iliyovuvuliwa ndani yao,
and they have no contentment by the grace of God inspired within them, they ask themselves, what I'm looking for?
wanajiuliza natafuta nini? Naomba unisikilize. Ndio maana wataenda Dubai na bado wakirudi amani bado haipo.
Please listen. This will go to Dubai. Still, when they come back, there's no peace.
Watakusanya mapesa na magorofa watajenga.
They'll gather all the money and have flats.
Kuna kitu kinaitwa utauwa.
Something called godliness is a sign of Holy Spirit inside of you.
Ni alama ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Na ndio maana mtu mwenye Roho Mtakatifu ana matumaini.
That's why man the Holy Spirit has got hope.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu ni kama nafsi iliyoshibishwa.
A man the Holy Spirit is like a spirit that is full with the Holy Spirit, has got no doubts, got no double minds, has got godliness inside, and is contentment.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu hana mashaka, hana mawazo mawili mawili, ana utauwa ndani yake na ana hali ya kuridhika. Anajua ya kwamba mnaniona hivi, lakini aliye ndani yangu ananiambia hivi sivyo ninavyotakiwa kuwa.
He knows you see me that day, but one side of me tells me, it's not the way I should be.
Aliye ndani yangu ananiambia ya kwamba mwakani majira kama haya sitakuwa jinsi nilivyo.
God told me that this time next year, I shall not be the same.
Haijalishi mnaniona namna gani, haijalishi mnanichukulia namna gani, lakini ninaye Roho Mtakatifu.
Regardless how you see me, regardless what, but I have Holy Spirit.
Inua mikono yako juu.
I lift your hands.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwanadamu, naomba unitakase sasa.
Bwana Yesu, mimi ni mwanadamu, naomba nitakase sasa.
Leo namhitaji Roho Mtakatifu, nahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Leo namhitaji Roho Mtakatifu, nahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Nipe Roho wako,
Nipe Roho wako,
nivuvie upya katika jina la Yesu.
nivuvie upya katika jina.
Roho Mtakatifu, ingia kwa huyu mama.
Holy Spirit, enter into that woman.
Roho Mtakatifu, ingia kwa huyu kijana.
Holy Spirit, enter that young spirit.
Pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Receive inspiration of Holy Spirit.
Pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Receive inspiration of Holy Spirit.
Pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Receive inspiration of Holy Spirit.
Ninaamuru ambaye hajawahi kunena kwa lugha, kinywa kifunguke, aanze kunena.
I command who has never spoken in tongue, let your mouth open, begin to speak.
Ninaamuru ambaye hajawahi kuwa na nguvu za Mungu, hajawahi kuzisikia nguvu za Mungu.
I command the man who I've never had God's power and never heard God's power.
Touch.
Guswa.
Ninaona kitu cha ajabu.
I see something strange.
Ninaona mikono ikiwekwa juu ya watu.
I see hands placed on people.
Alafu Bwana ananiambia ni malaika wangu nimewatuma
And God said, these are my angels sent.
na wagusa watoto wangu mwenyewe,
I touch my children on my own.
na kila atakayeguswa atajazwa.
And everyone who's touched will be filled.
Wengine watasikia kusisimka, wengine watasikia machozi.
Some will feel sensations. Some will feel tears.
Pokea.
Receive.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Upako wa Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu.
Anointing of Holy Spirit. Oil of Holy Spirit. Power of Holy Spirit.
Unaona kwa huyo binti, naona neema ya kitume.
You see that sister? You see there.
Power, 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 Holy Ghost.
Go for. Go for. Go for.
Roho Mtakatifu, tembea, tembea, tembea.
Move. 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 Wewe inua tu mikono yako.
Just lift your hands.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Roho Mtakatifu, paka huyu mafuta.
Anoint this one.
Paka huyu mafuta.
Anoint this one.
Paka huyu mafuta.
Anoint this one.
Paka huyu mafuta.
Anoint that one.
Kuanzia leo asiishi tu na nguvu za Mungu, bali akawe na upako.
From today, not live with the power of God only. It should have anointing.
Upako.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Upako wa kihuduma.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Upako.
Anointing.
Touch.
Guswa.
Touch.
Guswa.
Olesikia kunena kwa lugha, paza sasa sauti yako.
Who face speak in tongues.
Wengine wamepewa ndimi nyingine.
Shout. Some are given new tongues.
Ndio.
Yes.
Hadi kwenye redio.
Even in the radio.
Ja.
Be filled.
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 Ni sauti ya kikuhani.
The prophetic priest is the voice of Receive inspiration of Holy Spirit.
Ni zaidi ya kikuhani. Pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Waliofanywa mateka kuanzia leo hawatakuwa mateka tena.
Those who are made captives, they are no longer captives.
Mashujaa yanainuka.
The warriors are raised.
Wale walioonewa na shetani, unapewa nguvu ya kwenda kumuonea na yeye.
Those who are oppressed by Satan, power to oppress Satan.
Power.
Nguvu.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Utasikia baridi, alafu utasikia unaambiwa nena.
You hear cold. It says, speak.
Ongea kile unachosikia.
Speak what you hear.
Ongea kile unachosikia.
Speak what you hear.
Nenda viwango vingine.
Speak everywhere.
Nenda viwango vingine.
Go to dimension.
Kihuduma viwango vingine. Kiutumishi viwango vingine.
Ministry In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Receive new tongues.
Pokea ndimi mpya. Pokea ndimi mpya.
Receive new tongues.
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 Mashando robo shikarabasha. Mwingine anasikia mikono inatetemeshwa.
Some, your hands are trembling.
Mwingine anasikia mwili wake unakuwa baridi.
Your body becomes cold.
Hiyo ni nguvu ya Mungu imeshuka.
The power of God upon you.
Imeshuka mpaka kwenye redio.
Power of God upon you.
Naona mwingine ananifuatilia akiwa nyumbani.
Those who follow at home,
Anasikia kinywa kinaongea tu.
you feel the mouth talking.
Ni kama kinanena.
It's like it's speaking.
Hajui nini kinaongea.
Don't know what is talking.
Hey! Inua mikono yako.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe.